Now, members of the Kirinyaga County Assembly have faulted NARC Kenya Party leader Martha Karua for filing a petition against the election of Anne Waiguru as governor. They say Waiguru won the contest fairly and should be given ample time to work. The MCAs also urged the county women representative Purity Wangui Ngirici to work on her relationship with the governor.
Congratulations. Thank you.
Ningetaka kutuma ujumbe kwa Martha Karua ambaye yeye ni mama yetu na pia ni dada yetu, na ningetaka kumwambia hivi, kwa sababu kesi yake ina msingi wake ni kwamba kura za rais hazikupigwa kwa njia inayofaa, na pia katika ujumbe wake katika Twitter tuliona akishangilia sana venye sasa uchaguzi wa Uhuru Kenyatta ulibatilishwa. Tungetaka kumwambia hivi, hakuna gavana yeyote ambayo alichaguliwa na NASA ama MCA ama MP ambayo hakupitia mikono ya IEBC. Kwa hivyo ujumbe wetu ni hivi, kama analeta kesi, alete kesi ya kufukuza magavana wote, MP wote, MC wote pia tutaitisha kura na president wote. Asikuje kwa msingi ya kwamba ni kwa sababu Uhuru hakupigiwa kura vizuri, pia naye hakupigiwa vizuri. Ningetaka kumwambia aangalie ma MCA wote ni Jubilee. Martha Karua ni na Kenya. Mkiangalia venye tumeapishwa leo na umoja tulio nao, ni kusema ya kwamba tuko tayari kusimama na gavana wetu Anne Mumbi Waiguru mpaka mwisho, tupate barabara, tupate maji, mahospitali. Asanteni sana.
And we promise as members that we'll work together for the prosperity of Kirinyaga County. And I want to call upon all the leaders of Kirinyaga to join hands so that we make Kirinyaga a better county. We return our Kirinyaga County to county number 1, to Sikwe 47 as we are currently.